Pia mimi tuende down pia mimi, si ndio? Hivyo like ndio furaha yako at the end, like pia mimi niachiliwe hivyo, ama pia mimi unataka tu pia mimi nikae aje? I think nyinyi wote mnajua na nitacheat aje na mtoto mdogo hivi. Hata nyinyi mkiangalia nitacheat aje na mtoto mdogo? Hello guys, saseni, hope mko poa. Pia mimi niko poa. So jana the video nilifanya, nilisikia mkisema mlikuwa mnanisikia vizuri, but okay, nilikuwa na try kujiexplain kuongea, yeah. So guys, kenye naweza sema ni gani? Okay guys, hata hapa najua kuna mafans wa Angie B wenye wanani watch wa TikTok pia. Guys, I think mmekuwa mkiona Angie akipost toka kitambo about cheating, about cheating, about cheating, about cheating hadi analia guys. Okay guys, Angie ni msee mwenye tumetoka naye far hadi tukakuja tukapatana na Levyne. Huo ndo alikuwa chanzo. Then guys, alafu tena saa hii ndo mimi nimekuja kuonekana mbaya, mimi na cheat na bwanake. Guys, like serious. Hata mimi mwenyewe niko na mtoto mdogo guys, na mnajua madhara ya kucheat. Hata pia nyinyi mnajua hizi mila za Wakisii wanakuanga nazo. Hata nyinyi mnajua, si eti nyinyi mmekaa hapo mnanijudge bure ni kama hamjui. Mnajua. I think like kila mtu hapa anajua. Unajua Wakisii wanakuanga na mila. Na I think nyinyi wote mnajua. Na nitacheat aje na mtoto mdogo hivi? Hata nyinyi mkiangalia, nitacheat aje na mtoto mdogo? Mtoto mdogo. Hata like okay, ni cheat basi nini Levyne anipee hapa kwa nyumba? Nini sipati? Nini sipati hapa ndo niamke eti niende ni cheat? Niende ni cheat na Brighton. Mbona niende ni cheat? Why? Why? Mbona nitoke hapa niende? All the people nimeona ni PL. Ndo nimeona tu niende ni cheat na yeye. Like hata vitu zingine hata mi nashangaa guys. Okay, ni sawa. Mnaweza ni judge, it's okay. Haina shida. Hata like nimesikia hata hizo hiyo dem akisema eti tusiachilie sijui hizo ma CD sijui penye tunaachilianga guys. Okay, mimi ni mtu mgani naweza toka hapa niende kwa rafiki yangu na mtu mwenye anajua ni bwana mtu fulani. Nani nimetrust hicho kiwango? Like hata sijui hata niongee nini. Okay guys, ni sawa. Juu nimetry hata nimeongea na Angie, nimempigia nikamtext. Nitawekea hapo screenshot zote mtaona. Nimeongea naye nikamtext, nitaonyesha everything tumeongea na Angie B. Unaona? Kila kitu nitawekea hapo kwa screen. Ni sawa. Najua kisa mimi ni bad person juu like okay vitu zimeniangukia on my side. Angie B, okay, kitu mimi naweza taka kuambia Angie B, Angie B like unataka kuniharibia kwangu ufeel poa tukae sisi wote venye wewe umekaa. Ama wewe unataka aje? Hebu niambie. Juu unaweza kuwa unataka pia, si umesema tunaenda down pamoja. Unaweza kuwa unataka pia mimi tuende down pia mimi. Si ndio? Hivyo like ndio furaha yako at the end. Like pia mimi niachiliwe hivyo ama pia mimi unataka tu pia mimi nikae aje? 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 Unataka mimi ni like Levyne. Okay guys, acha nikwambie kitu moja. Unaweza kuwa uko na msee kwa nyumba but hujui akili yake iko wapi. You never know kenye Levyne si anafikiria. Kenye Levyne si ile anataka anapanga kufanya. Siwezi jua guys. Siwezi jua. Unaona? Na vitu zinaendelea like zimewaka moto. Unaona guys, hata nyinyi wenyewe. Okay, sawa, okay, najua kuna watu wana judge one side, but guys, nisikizeni kwa makini. Ni sawa, nisikizeni kwa makini. Na pia Angie B, nimekuongelesha leo kaniambia nikuache. Nimekutext tukaongea. Angie B, like serious, tuishi nyumba moja na wewe. Mbona siku cheat na PL the time tulikuwa tuna stay in one house? Yani guys, tulikuwa tunaishi na kina Angie B in a one bed sitter. Mbona singe cheat na PL that time nikuje kucheat na yeye then ni cheat na yeye wakati niko risky sana. Like niko na mtoto.
Mbona ni cheat na yeye that time? Hata nyinyi wengi hapa mnajua milas venye ex anakuanga nazo, sijui ukicheat sijui nini vitu zi happened. I think mnazijua. Nimenyamazia for long, like nimenyamaza for long sana. Hata like pia mtu anasikia tu anaweza nipanda kwa kichwa. Pia Sister PL naona tu akiongea vitu like hajui, but ameingilia kitu hadi ameongea. Guys, Sister PL alikuwa amekaa nikipeleka Angie B hospitali, hakutokelezea. I think guys you remember, Angie B alilia kwa video, hakutokelezea, but mimi nilijitokelezea nikampeleka. Nilitokelezea nikampeleka, but yeye mbona hakumpeleka? Kama ni sister in law, kama anamjali sana venye sasa anajifanya anamjali, mbona hakumpeleka that time? Mbona sasa hivi vitu sasa hii ndio anasikia sasa hii anaweza ongelea Trish like guys, watu waishi hivyo, watu waishi hivyo, watu waishi hivyo. Na sijui like okay, sijui nani ameadvise Angie aniharibie marriage, sijui nani amemadvise akuja aniharibie kwangu. Wamekaa chini wakaongea, wakamwambia ndio ufanye hivi kwa Trish. It's okay, well and good, but acha nikwambie, only God know the truth peke yake. Mungu ndo anajua ukweli, but one day Angie B utajua mimi sikuwa mtu mbaya kwako. Mimi I respect you, I respect na respect rafiki wetu tena vizuri tena sana, na I respect na vizuri tena sana. Nisifike place Angie hii that long tumejuana, tunakuja kukosania like hata mimi nikaa chini mwenyewe nafikiria nashangaa nini tunakosania. Nini tunakosania? Niambie. Niambie tu. Okay, swali yangu ni gani? Mimi hata mimi like Angie B like tunakujanga tunakaa vizuri, tunakula, tunakunywa, tunapiga story. Unaona? Tunafanya hata mapranks na nyinyi. Like hapa hivi tunapiga hapa nini? Mnani prank, una prank, unani prank, una prank Levyne. Pia mimi nakuja huko kwenyu na mwacha leo niwafanyie prank. Mbona that time like ni Angie B, watu waishi hivyo. Watu hawaishi hivyo. Watu hawaishi hivyo. Na siwezi penda kuona rafiki yangu akilia. Na ndio mimi nasemanga. Hata I think kama kuna rafiki yangu hata mmoja hapa anani watch wote. Na like nasemanga nikikosa mimi huomba msamaha. Alafu kitu ingine, siwezi kubali nione demu mwenzangu akiumia na mapenzi. Unaona, siwezi taka. Hiyo ndio kitu siwezi penda. Unaona, juu ni dem kama mimi. Na okay, hata siwezi kubali kuona chali ya mtu fulani akicheat nikiangalia hivi kwa macho. Hiyo ni ujinga. Siwezi kaa chini niangalie because najua aki nini nikiangalia hiyo kitu na ninyamazie, the same same way nitakuja kufanyiwa mo. Unaona? Mimi hata nasemanga acha nikosane na marafiki zangu juu ya kusema ukweli. Unaona? Like nikipata mtu fulani anacheat bibi yake, naenda tu naambia bibi yake direct. Naambia nimeona bwana wako akifanya hivi. Niko na marafiki wengi hata wengine wajui about YouTube, hawajui about internet. Unaona? Hata saa hii, hata like napiga simu nauliza Trish hizi nini nasikia huku, Trish hizi nini nasikia huku. Guys, Mama PL ananijua, Mama Angie ananijua. Angie mamangu anajua Angie na anajua PL. Mama Levyne anajua Angie na anajua Brighton. Guys, wanajuana wote. Guys, nisikie jana mkicomplain ama video yangu hamuoni vizuri. Hamkuwa mnaisikia. Guys, nikiwaambia ni sauti ilikuwa imeisha. I think hata mkiona bado macho zangu hazijarudi poa, zimefura. Okay guys, okay. Kuna mafans wangu wanaweza kuwa wanaona like mtu akinipigia simu Trisha anaongea kwa ukali. Guys, hamjui vitu napitia. You don't know watu venye wananipigia simu kunitusi. Like guys, hamuelewi. Mtu anakupigia simu kukutusi, kukuita majina, kukuita majina, mtu anakutusi. Mtu ameona tu acha leo niamkie tu nitusi Trish juu. Guys, okay, ni sawa.
Sahii mi ni mbaya, but God only knows the truth. Unaona, Mungu mwenyewe ndo anajua. Mungu mwenyewe ndo anajua. Udem huwezi jua. Okay, udem anaweza kuwa ameamua kupoison Angie na maneno. Ni sawa. Unaweza pata ni hivyo ameamua kupoison Angie. Guys, like Angie B. Angie B, fungua macho. Fungua macho. Fungua macho. Fungua macho. Fungua macho. Utazame mbele. Uone. Mbona, okay, mbona tamuita Dragon Queen? Hivyo namuitanga. Mbona Dragon Queen hajatokea akaongea hivyo? Mbona kutokea akaniongelea akasema okay, oh Brown Lane, Miss Ramsey, mbona hajatokelezea juu watu wengi wamjui kama Dragon? Mbona hajatokelezea akaongelea Trish? Mbona hajatokelezea akasema okay Trish hivi hivi, mbona hakutokelezea yeye? Mbona huyu? Mbona yeye hakutokelezea? Like ni somebody, okay, Angie B, you know, ni somebody Dragon tulikuwa close na yeye juu ulikuwa far. Wewe ulikuwa unaishi mbali, but mimi na Dragon tulikuwa hivi karibu juu tulikuwa tunaishi karibu. I think you know that. Tukakuwa close. Unaona guys, mbona Miss Ramsey hakukujia hivyo? Mbona? Mbona? Hata mwenyewe sasa anaanza Trish, nini umefanya? What happened? Nieleze. Nieleze Trish, nieleze. Sijui niamini nani niache nani. Nimwambia tu Dragon, umekuwa ukiona Angie ameamua kusikiza stori za watu. Watu wameamua kumkalisha chini kumpanga. Kumpanga. Siwezi jua udem amempoison na mambo gani. Siwezi jua guys, mimi si Mungu. Na sasa leo amka niambie, okay guys, nimetry kuongea na Angie. Ni sawa, nimetry kuongea na yeye. Unaona? Nimetry kuongea naye. But guys, pia nyinyi fungueni macho. Mimi kenye nasema tu, God ndo anajua kila kitu, but namwachia Mungu. Nawaachia Mungu. Nawaachia Mungu. Mimi mwenyewe acha nikwambie, siko ready kufikiria sana. Na try na avoid. Na avoid nifikirie sana. Na avoid. Guys, msione kama hivyo stories zimeanza hapa kwangu niko happy. I'm not happy. Tangu hizo stories zianze nafikiria hapa kwa nyumba niko na amani. Sina. Sina hiyo amani. Na venye watu wanatamani hiyo amani kwa nyumba yao. But I hope one day itarudi. Sina hiyo amani kwa nyumba. Sina kabisa. No, sina kabisa. Hadi sasa sijui. Okay. Nikitry kuongea na Levyne, like yako tu okay, sawa. Okay. Unaona? Yeye ako na stress hadi ya kule. Mimi mwenyewe okay. Acha niwaambie. Angie B, please. Mafans wa Angie B, hata pia mafans wangu. Mkinikuja DM, nikujeni kwa uzuri. Si poa kutusi mtu. Unaona? Si poa kuamka na kujudge mtu. Kumbuka, si poa. Unaona, si poa kuamka kujudge mtu. Si poa kabisa. Si poa at all. But ni sawa. Mimi nawaambia tu hivyo guys. Sina ubaya. Yes guys. I'm sorry kwa video ya jana. Ni ile tu nilishoot because tulikuwa tena waka. Nilikuwa tu nimekasirika. But nimeamua tu nikuje niongee. Nitawekea hapo screenshot nimeongea na Angie. Yeye nikimuongelesha venye anaongea guys, like zote mtaziona hapo. But guys, Mungu wako. Sawa. But Angie B akae kujua I'm not a bad person hapa. Mi si mtu mbaya. Juu kama ni watu, kama mtu ni kucheat na mtu, mbona nikuje kucheat naye sai? At least hata like okay, hata guys hii kitu it makes sense. Okay, ni sawa. Mimi like Brighton is like my brother. Brighton mimi mwenyewe niko ama Angie, like huku na feeling poa tukiongea na Pela ama shida nini? Like ungeniambia Trish avoid kuongea na bwanangu, mi husikiza. Ungeniambia hivyo ningesikiza. Mbona mi sijaongelea mkifanya vitu na Levyne? Sijawahi. But ile nikwambia Angie, nimekuwa nikikunyamazia for long. But kenye unatafuta, usione pia mimi ni mchache. Mimi nakuanga nimenyamaza. Mimi ni mtu wa kuona vitu na kunyamaza. Na kunyamaza. Naweza ona kitu na macho but I pretend sijaona. But thank you. Thank you, thank you. Thank you. Wewe nilikuambia naumwa. Ukaniambia wewe ndio unaumwa sana. Si ndio? Juu hakuna mtu mwenye yote amekupigia simu kukutusi. Mimi nimepata matusi nikiwa tu hapa kwa nyumba. Nimepigiwa masimu hadi watu wengine naongelesha rude because ya hasira. Just like okay, I guess mkiweza jua matusi napewa. Ni sawa. Angie B, it's okay. Acha niachie hapo, haina haja niongee sana guys. I love you so much. Kwa mafans wangu wote nawapenda, pia kwa my haters. I love you so much.